Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujawa mwanafamilia wa kimichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Hivi karibuni kumeibuka na tetesi za Mohamed Dewji kuinunua klabu ya Simba, lakini Mangungu ameibuka na kusema Mohamed Dewji hajainunua Simba. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu amekanusha taarifa zilizosambaa mitandaoni hivi karibuni kuwa klabu hiyo imenunuliwa na mwekezaji Mohamed Dewji Mo Dewji. Mangungu amesema hayo baada ya kipande cha video kusambaa mitandaoni kikimwonyesha Mo Dewji akihojiwa na kueleza kuwa amenunua Simba kwa dola milioni 20, zaidi ya bilioni 51 kwa fedha za Kitanzania, jambo ambalo liliibua taharuki na maswali yasiyo na majibu miongoni mwa mashabiki wa klabu hiyo na wadau wa soka nchini. Akihojiwa na EFM, Mangungu amesema kuwa yeye si sehemu ya Mo Dewji, hivyo hawezi kufafanua jambo ambalo hajazungumza yeye, hivyo atasimama upande wa mwanachama ambao yeye anauwakilisha ndani ya Simba. Hayo yanayosemwa na mimi nimeyasikia. Nadhani kuna mapungufu kidogo kwenye tafsiri ya maelezo ambayo yametolewa na wahusika. Mimi siwezi kuhusika kumjibia kwenye yale aliyoyasema kwa sababu mimi sio sehemu yake. Ninyi waandishi mnapenda kukimbilia kuwauliza watu mambo yaliyosemwa na watu wengine. Kama yeye ndiye aliyetoa hiyo kauli, sikutegemea kama mimi ndiye nije studio kufafanua maelezo aliyoyatoa yeye. Ilitakiwa ninyi mumuulize yeye. Simba haijawahi kuuzwa, haitokuja kuuzwa, Simba ipo. Kilichojitokeza ni uelewa wa watu wengi, hata wanasimba wenyewe, kuhusu mabadiliko yaliyofanyika ndani ya Simba. Mo Dewji ni mmoja wa watu waliojitolea sana kuisaidia Simba kwenye kipindi ambacho hakuwa sehemu ya Simba. Baada ya kujitoa sana, akatoa wazo kwamba tutengeneze mfumo ambao utasaidia watu kuwekeza ili klabu iwe ya ushindani zaidi. Ndipo tukaunda Simba Sports Club Company ambayo imegawanywa katika muundo wa share ya 51% kwa 49% ambayo iliwekwa na serikali ili kuhakikisha kuwa wanachama wanakuwa majority shareholders. Simba imetoa mali zake na nguvu zake kuwekeza na mwekezaji ametoa pesa zake zikaunganishwa pamoja kutengeneza mtaji ili kuendesha klabu. Huo ndio ukweli uliopo. Mchakato huo sasa upo hatua za mwisho, amesema Mangungu. Baada ya taarifa hiyo ambayo Mo Dewji aliongea na kusema kuwa klabu ya Simba ameinunua zaidi ya bilioni 51, Mangungu ameibuka na kusema kwamba Mo Dewji hajainunua Simba, Simba ipo na haijawahi kuuzwa na mtu yeyote. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kimekuwa kiendelea katika mitandao ya kijamii? Mo Dewji akisema kwamba Simba ameinunua, lakini mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu anaibuka hadharani na kusema Simba haijawahi kununuliwa, Mo Dewji hajawahi kununua Simba. Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usisite kusubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwa tukikuwekea.